Uamuzi huu umetolewa na hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Franco Kiswaga, aliyekuwa anasikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama cha CHADEMA Taifa Bwana Tundu Lissu dhidi ya Jamhuri ambayo ndiyo imefungua kesi ya uhaini ambayo haina dhamana. Hatua hiyo imefikiwa wakati leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ikiwa katika hatua ya kufanya mwenendo kabidhi, ambapo mashahidi 30 na vielelezo 9 vya watakaotoa ushahidi wao, ambapo mawakili 6 wa serikali wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Wakili Nasor Katuga wakasoma maelezo hayo ya mashahidi wote 30 ambao ushahidi wao utatolewa Mahakama Kuu na vielelezo vitatumika wakati wa mwenendo wa kusikiliza shauri hilo. Awali, kabla ya maelezo hayo ya mashahidi kusomwa, hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam Mheshimiwa Franco Kiswaga alitoa uamuzi na amri ya kutolewa kwa maelezo ya mashahidi katika kesi ili isikilizwe mahakama ya wazi na kupiga marufuku matangazo mubashara kwa njia ya televisheni au mitandao ya kijamii, ikiwa ni utekelezaji wa amri ya Mahakama Kuu masjala ndogo Dar es Salaam ambayo yameelekezwa kwa mashahidi kulindwa na kufichwa.
Kanuni ya msingi ya uwazi wa mahakama, yani open justice. Mahakama kwa kawaida ni za wazi kwa umma, lakini kanuni hii si ya bila kipimo.
It is not absolute, ambapo mahakama inabidi kulinda haki za mashahidi na haki ya kusikilizwa kwa usawa wa pande zote mbili. Lakini mahakama ina jukumu la kulinda usalama wa mashahidi, faragha zao, usalama wao, wa watoto wao, familia zao au maslahi mengine yenye uzito.
Kwa mujibu wa hakimu mkazi mkuu mfawidhi Mheshimiwa Kiswaga, kesi hiyo ya uhaini mwendelezo wake utafanyika baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kutoa wito kwa mahakama ya kuita kesi hiyo kwa hatua ya usikilizwaji wa mashahidi katika kesi itakapoona inafaa kwa mahakama hiyo. Bwana Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa, anakabiliwa na shitaka moja la uhaini kinyume na sheria kwa kufanya uchochezi wa kushawishi umma kuzuia uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais kwa mwaka 2025. Baada ya kukamilika kwa shauri hilo, jeshi la polisi likiwa limeimarisha ulinzi mahakamani hapo na Bwana Tundu Lissu amerudishwa magereza chini ya ulinzi mkali wa askari magereza.